Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dozi juu ya dozi. Aha, yanayojiri bwana kwenye dozi juu ya dozi.
Tupe dose.
Tupe dozi ya Ijumaa.
Hivi Juma wewe kabila gani?
Mimi ni Mkwere, waga natembea kifua mbele, kwa sababu ya mzee wa Msoga pale.
Mkwere. Okay.
Ehe.
Teddy wewe kabila gani?
Saa ya nini hayo tena?
Teddy wewe kabila gani?
Mi bwana kidogo mtu akinipaga, yani ukianza kuniuliza kabila langu unanipaka nijiwazishe yani.
Uanze kujifikiria, huyu ameona nini, huyu
Amna, usijiweke nyuma, usijiweke nyuma.
Yani yani unakuta tunaongea hivi like we
vipi?
Wewe umeona nini mpaka niuliza kabila?
kabila gani? Juzi kuna sehemu nilikuwa nimeenda kuchukua t-shirt. Ile nimeenda kuchukua t-shirt nikajaribisha tu suruali nikamwambiaje, hii nitaikata chini. Umeona?
Ehe.
Utakata chini wewe si mfupi. Nikamwambia unasema mfupi nitakurudishia suruali yako.
Oho.
Akaniambia kwani wewe kabila gani? Mbona nikamwambia tena huko ndo unaharibu kabisa.
Sababu ajikala watu wafupi kabila fulani wabishi wabishi.
Kwa hiyo ningemwambia na kabila langu ange connect dot.
Ndo ongea haribu kabisa.
Inga connect dot.
Afu iliweje?
Afu iliweje ili usinunue au anataka mimi ninunue?
Sio ni usinunue, yani kwamba kwa nini umebisha hivyo? Mbona umekuwa mkali ulivyoulizwa kabila sijui nini au kuniambia mimi mfupi?
Umebisha hivyo.
Kwa nini uniite mimi mfupi? Kwa mimi sijui kama mimi mfupi.
Unataka kunibagua kijinsia.
Sasa bwana, kwenye dozi hiyo dozi leo tunajadili swali hili hapa. Hivi huwa unajisikiaje mtu akikuuliza kabila lako? Yani like kama alivyosema Teddy hapo, mtu amuulize we kabila gani?
Kabila lako.
Wewe unatokea wapi kwani?
Wewe mtu wa wapi?
Kwani wewe mtu wa wapi?
Samani wewe mwenyeji wa wapi?
Wewe mwenyeji wa wapi?
Da, I say inakata.
Hivi nyie kwani jamii yenu ipoje? Unaambia kwa mfano mimi mtu akiniuliza we kabila gani?
Umeona?
Zamani nilikuwa naogopa kutaja kabila langu. Yaani mtu akiniuliza kabila langu nafikiria sasa kabila langu lenyewe mbona kama dogo halijulikani. Lakini baadaye nikaja kujua sawa kabila langu ni dogo halijulikani, lakini anayetakiwa kulijuza hilo kabila ni mimi mwenyewe.
Tuko sawa, tuko pamoja hapa.
And of course nilipata hiyo guts ya kusema hivyo baada ya kumuona mara nyingi sana Joti kwenye interview zake nyingi sana, msanii wa vichekesho Joti akiulizwa wewe kabila gani, anasema sisi ni kabila fulani hivi wa watu maarufu sana.
Mtu unatoa maelezo.
Akiulizwa kabila lako anakutajia watu wa Morogoro. Akiulizwa kwenye kabila lako nani mtu maarufu, anakuambia mimi na mjomba wangu, mjomba wangu ni polisi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo na mimi nikapata hapo sasa nguvu. Mtu akiniuliza wewe kabila gani, namjibu in a confidence way, kwa sababu na akili yako kuniuliza, hamna bora kwa naambia tafadhali bwana, kila mtu abaki na kabila lake.
Na kabila lake.
Kwa sababu Nyerere alipinga hizo issue za ukabila, lakini bado zipo.
Ukabila. Na alipinga kwa sababu moja tu, ilifikia hatua watu wanaanza kupeana nafasi zile za uongozi kwa makabila, wanapeana vipaumbele fulani katika elimu labda kwa ukabila, nafasi za kusoma, yani ni hivyo. Kwa hiyo alivyokuja kuligundua hilo, ndo alikuja kulikemea.
Sio hivyo tu.
Watanzania wote ni wamoja.
Zamani kulikuwa na kitu hiki hapa. Mama anataka kuoa. Unamuoa mtu wa wapi unayemuoa? Nataka kumuoa mtu wa Mbeya. Ye.
Hadi katika mahusiano ilikuwa shaingia.
Kwa nini unataka kuoa huko? Si unaelewa? Kwa hiyo yani ukabila ulikuwa kama ni kitu fulani ambacho watu wanakichukulia very sensitive yani.
Yeah.
Yani watu wanakichukulia ni kitu fulani cha tofauti, yani kitu fulani kikubwa kulingana tu na mila ambazo pengine hiyo jamii ilikuwa nayo. Wewe mimi sijui Mtwara.
Ilikuwa nayo.
Ye, Mtwara, kwa nini Mtwara?
Usioe kule.
Kiasi kwamba sasa ile ikapelekea watu kuanza kuwa na hofu kuanza kutaja makabila yao.
Sio kabila fulani usioe. Makabila yao.
Kwamba hawataoa.
Lakini mimi sioni kama kumuuliza mtu kabila ni kitu kizuri sana.
So kwamba inawezekana kwamba so kitu kizuri,
Sio kitu kizuri.
Wewe kabila gani?
lakini
Kwani wewe mwenyeji wa wapi?
Mimi wewe mwenye, anaanza.
Eti samani asili yako kabisa wapi? Yaani, ese.
Yaani mtu anaanza, wewe kabila gani? Unamjibu mimi. Kwanza mtu anaanzaga hivi, wewe mwenyeji wa wapi? Mimi mara nyingi napenda kujibu mwenyeji wa Dar es Salaam. Yani asili yako.
Asili yako, hapo.
asili yako wapi?
Unajibu, Mbeya. Mbeya sehemu gani? Mbeya mjini. Mbeya mjini. Anaanza kukutajia. Wewe Mnyakyusa?
Hapana. He, sawa kabila gani?
Wanyakyusa tu ndo wako Mbeya. Kuna Wandali kule, kuna Wasafwa.
Unaambia labda sasa mimi hapa mara nyingi nilikuwa sasa mimi mamangu Mnyakyusa. Sasa sitaji kabila langu la babangu, mimi mamangu Mnyakyusa. Kwa hiyo mimi ni Mnyakyusa. Wewe Mnyakyusa? Mimi Mnyakyusa. Lakini babangu mimi Msafwa. Ah, kwa hiyo Msafwa. Ah, mimi sio Msafwa. Yaani sasa inaanza mvutano sasa pale.
Lakini umeona ye.
Mimi sio Msafwa. Ah, huyu Msafwa, Wasafwa wanakaa milimani huko sasa unajua. Sasa ile kitu inaanza sasa kutengenezea inferior na nini na lakini sasa baadaye nikajua no.
Asa ile afu nikwambie. Hapana, hapana.
Mtu akiniuliza wewe kabila gani, namjia mimi Msafwa. Kwenu kwetu Mbeya.
Yaani hapana. Yaani afu Wasafwa
And in a very proud way.
Yeah.
Unajua ile?
Afu umeona sasa hivi jinsi hii dai si imekusanya makabila mengi. Hii sasa imekuja kuleta sasa hivi ukienda sijui pwani utakuta kuna makabila pia mengi. Kama vile unavyoona da, ukienda Morogoro, ukienda sijui Dodoma, ukienda sijui Arusha, ukienda Moshi.
Moshi huko wote wamechanganyika.
Zamani
Zamani wakuta wenyewe ndo wenyewe.
ukienda Dodoma utakutana na Wagogo tu pale.
Tupu, yani wachache sana.
Lakini sasa hivi ukienda Dodoma utakutana na Wachaga, utakutana na Wanyakyusa, utakutana na Wahehe, utakutana na sina watu wa Tabora, utakutana na watu
Yeah. Kwa hiyo
Si jiji lishakuwa la biashara,
wa Lindi.
ndio
lishachangamka.
Yaani ukiachana tu na jiji la biashara, haya mambo ya mji kupanuka, serikali inahamisha wizara, serikali inafungua sehemu mbalimbali, labda vituo vya afya.
panuka.
Wewe kwenu ni Moshi, kwenu Machame huko. Sawa, unatolewa Machame, unatakiwa ukafanye kazi Lindi. Kwa hiyo unatoa culture za Machame unaenda kuzipeleka Lindi.
Lindi. Napeleka Lindi.
Unafika kule unaanza kuadapt tabia za watu wa kule, wa kule na wenyewe wanatoka wanaenda Machame.
Watu wamejenga.
Let's say umeenda Machame, umeenda Lindi, unaanza kujenga familia na watu wa Machame, tayari umeshatengeneza connection.
Maria, watu wamejenga, wana miji yao na tayari kabisa, yani yeye kashaeka kila kitu ni pale pale mpaka atakufa, atazikwa pale pale. Yani huyo ni Mchaga labda, lakini yupo Morogoro, yuko pale na mji wake na familia yake, na tayari kashatenga sehemu yake mwenyewe, atakaa hapo hapo mpaka atakapokufa.
Na azikwe hapo. Anasema
Kwa hiyo ukabila sasa hivi, yani mtu akikuuliza kabila, akikweli yani anashangaza kwa sababu mimi nakaa mkoa fulani, kabila langu fulani, lakini mimi sasa pale ndo kwangu tayari nishapaweka. Sioni faida kukwambia wewe mimi najivunia suku wa kabila fulani.
Maria, nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na Wasafwa.
Yeah.
Mimi ninavyowafahamu Wasafwa kwa marafiki zangu ambao nimesoma nao na nimeishi nao pale.
Utanikatia kipande hicho.
Wasafwa ni watu wenye upendo sana.
Aha.
Alafu the way wa ile historia yao kwamba wao wanakaa milimani kule wanashuka na viazi sijui nini. Yaani kile ndo kama kivutio chao.
Apart from kivutio nikujazie hapo, Wasafwa ni watu ambao hawapendi kelele.
Utalii
Kwa hiyo sehemu yote yenye kelele nyingi
Ehe.
ni ndani ya Morogoro?
hawawezi kukaa. Mbeya.
Hata chifu wao yule.
Mbeya, Mbeya.
Kwanza ukiangalia hata hali yao tu ya kimaisha wanavyoishi ni watuliza amani sana.
Okay.
Yaani ni watuliza ghasia, yani kwamba hey, take it easy, kamaliza hapo anaondoka.
Kama jaa.
Yani kama
Watu wa amani, kama Rastafari.
yani kamaliza anaondoka.
Hata chifu wetu pia ana rasta.
Ah, basi mna asili ya Rastafari.
Ni Jah Rastafari. Yeah.
Na ndio maana leo kapiga Rasta.
Nisije nikazalilika mambo yakaharibika.
Ya, kwao ni watu poa sana. Yaani hata kama akisema akitokea mtu mwingine ukasema kwamba mimi ni Msafwa, aogope kusema mbele za watu, nitamshangaa. They are so humble.
I say.
Very humble yani kwa ninaowafahamu.
Sifa za Wasafwa hizo umezisikia?
Sijakutana na wale
Wanyenyekevu.
Mwingine si mimi hapa au mnatafuta Msafwa gani tena mwingine?
Nyenyekevu sana. Ah, yani nakubali. Nimekuja kugundua kumbe ni mnyenyekevu kwa sababu ya Msafwa.
Kabila langu.
yani ni mtulivu, yani ukimletea kitu akurupuki ile kwamba hey, hata yani anaamua hapo hapo na kitu kinakuwa sawa.
Okay. Ah, safi sana.
That's a Safwa's tribe bro.
Nitaenda kuoa.
Utaenda kwa Usafwani, karibu sana Usafwani. Lakini mimi narudi pale pale bwana, mambo ya kuulizana makabila, wewe unatokea wapi, unatokea wapi? Sasa kwa sababu Nyerere alitu raise kwenye kuamini kwamba sisi ni wamoja, sisi ni
Ah, ishapitwa na wakati. Pamoja.
Ujamaa tuseme.
majamaa. Mtu wa Butiama na mtu wa Kagera ni wamoja, au na mtu wa Lindi ni wamoja, Mzaramu na let's say na nini na Msukuma ni wamoja.
Au Lindi huko, Msukuma.
Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo ukienda ujamaa umetawala sana kuliko sehemu nyingine.
Yeah.
Mfano ukienda Mwanza wakutana na Wasukuma Mwanza ni wakarimu kupita kiasi, yani atakukarimu kupitiliza. Kwa hiyo zile tabia ni kama tunaambukizana.
Yeah.
Tunaambukizana.
Mtanzania ana uwezo wa kukarimu kukutana naye hata kwenye gari hakujui nini, lakini tayari mkawa kama ndugu. Kwa hiyo sasa habari ya kwanza, We kabila gani?
Na ujamaa ndo unasaidia unapata maendeleo.
Alafu kuna kitu kimoja tu nataka pia niwaambie Watanzania.
Au kuna ndugu zetu wa Moshi, mtu anakuuliza, wewe ni Mchaga eh? Mchaga wa wapi?
Mchaga sio wapi bado tena, yani ndani ya umo umo.
Unakumbuka kuna ile mewezi na tembele, usituletee Mpalestina humo ndani.
Ndani ya mkoa wote watu wanaulizana unatokea sehemu gani?
Usimlete. Wewe Mchaga wa sehemu gani? Mi wa Rombo.
Wewe kipande gani? Sijui wapi.
Wa Rombo eh.
No.
Wewe mimi sijui wa Machame. Wa Machame wewe, mi wa Marangu. Wewe si mi. Lakini all in all wote ni Wachaga.
Alafu ndani ya katiba yetu nataka nikumbushe, ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kipengele kinasema kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuenda popote na akaishi popote ndani ya mipaka ya Tanzania. Yaani hilo watu wakae akilini mwao walijue. Yaani usiogope kwenda kuishi Moshi, umetokea sijui Lindi, usiogope kwenda kujenga sijui Njombe, umetokea Uzaramuni.
Njombe huko. Kikubwa umenunua tu kiwanja.
Yaani haki hiyo unayo, ila tu ufuate taratibu, usivunje sheria zetu.
Mimi jamani, naomba niweke hili wazi. Habari ya kukutana na mtu, kuna maswali sikio tusema hapa ni maswali gani upendi kuulizwa. Mimi kukutana na mimi usiniambie habari ya umenenepa, please. Don't. Habari ya umekuwa mkubwa, don't. Wote tunafahamu lazima uwe mkubwa kwa sababu miaka inaenda, lazima ukue.
Yeah.
Mbona umekonda? Don't. Kwanza unamdistract mtu.
Yeah.
Habari ya kumuuliza mwenzio, we kabila gani? Mbona tabia zako zinafanana na watu wa kabila fulani? Don't. Kwa sababu kila mtu inawezekana kweli tabia zake zinafanana na watu wa Mara, lakini hana tabia, yani sio mtu wa Mara.
Yeah.
Kwa hiyo unapomuuliza hivyo unamdistract, unamfanya mtu ajisikie vibaya. Bwana, leo kwenye Dozi ya Dozi tulikuwa tunajadili kitu hicho kwamba mtu akikuuliza wewe ni kabila gani huwa unajisikiaje? Obviously mimi zamani nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi ukiniuliza mimi ni kabila gani, nitakutajia kabila langu. Wewe unataka tu kujua kabila, mimi nitakutajia kabila, nitakutajia historia ya kabila langu, nitakutajia chifu wa kabila langu, nitakutajia chimbuko la kabila langu linakopatikana, full detail, ili next time usiniulize tena.
Afu nini kinachofuata? Ndio. Usiniulize tena.
Hiyo ndo Dozi ya Dozi. Tuanze kwenye unafahamu ama tukufahamishe.